Mheshimiwa Naibu Spika, kwa serikali ambayo inajipambanua kwamba ni serikali ya viwanda, kuna mambo ambayo yalipaswa kuwa kipaumbele. Mimi binafsi nimeunga jitihada za Mheshimiwa Rais kununua ndege, kuweka standard gauge reli. Lakini katika serikali inayojipambanua kwamba yenyewe ni wa viwanda, hii hakikuwa kipaumbele. Kipaumbele namba moja kilikuwa ni umeme, kilimo na mambo mengine, lakini kukimbilia kufanya mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana mambo yanakuwa hayaendi. Na niwashauri waheshimiwa mawaziri, mumsaidie Mheshimiwa Rais. Mumsaidie. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nijielekeze kwenye skendo kubwa sana ambayo nimewahi kuizungumza humu ndani, na leo ninairudia na nitairudia kwa ufupi tu. Nataka nijue kauli ya mwisho ya serikali kuhusiana na capital gain tax ambayo haijalipwa kwenye transfer of shares kutoka kampuni ya BG kwenda kampuni ya Shell. Hii nchi sio shamba la bibi, Mheshimiwa Naibu Spika. Hii nchi ina wananchi na nchi ni ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kauli ya mwisho kutoka serikalini. Hizi fedha ambazo mpaka dakika hii hazijalipwa, tatizo ni nini? Wakina nani walihusika? Ni nani alivunja sheria hii? Amechukuliwa hatua gani? Mheshimiwa Waziri na naibu wako, ninaomba majibu hapa leo. Leo. Kesho ukiwa unahitimisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.